Karibu tena mpenzi msikilizaji, sehemu ya 6 katika simulizi yetu inayoitwa Dada Yangu, ambapo ili kuweza kupata utamu kamili wa sehemu ya 6 tutaanzia kidogo sehemu ya mwisho ya kipande cha sehemu ya 5 ili tuweze kwenda sawa na sehemu hii ya 6. Tuliishia pale ambapo Rayana aliamua kufunga mlango na kuondoka zake, pale ambapo Mikael naye alimjibu vibaya na kukataa kumpeleka na gari huku akiendelea kumwogesha mtoto. Tafadhali songa nami sehemu hii ya 6. Rayana alitoka nje na kuanza kutembea tu mdogo mdogo akielekea ofisini, kwani kila kitu chake aliacha ofisini. Aliweza kufika ofisini ila kutokana na alitembea umbali mrefu alikuwa na malengelenge miguuni mwake, na hii ni kulingana na alivaa viatu virefu vyenye kufunika miguu yake. Mama yake alimpokea kwani bado alikuwa pale akimsubiria. Nini shida? Si hili ni Mikael. Ameninyima pesa na amekataa kunileta na gari lake. Mama anakuja kuchukua gari lako mimi kesho. Ananinyanyasa sana huyo mbwa, kuanzia huyo mtoto wake aje. Husna alimtembeza mwanae na kumpeleka kwenye viti vya nje, kisha akamtizama miguuni na kutoa kipindi cha shungi lake, kisha akaanza kumtoa malengelenge yake. Rayana, kama hutakuwa na adabu pamoja na kumheshimu mume wako, siku zote utamwona ya kuwa ni mbaya kwako. Hata akikufanyia nini bado tu utamwona ni mbaya. Na hakuna mwanaume anayempenda mtoto kumzidi mkewe, sababu chanzo cha mtoto ni mkewe. Mikael hawezi kumpenda yule mtoto kukuzidi wewe, ila kama utamchukia yeye na kumfanyia yule mtoto mambo ya ajabu, basi nakwambia atakuchukia kuzidi baba yake. Jitahidi kumheshimu mume wako na kumpenda mtoto wake. Wallahi na kuwa pia utaishi maisha ya furaha na amani, wala hautajutia kuwa na ndoa ya Mikael. Husna alimaliza kuzungumza kisha akamwambia, kama mume ataniruhusu mimi nikupe gari langu, basi nitafanya hivyo. Aliondoka na kumwacha Rayana aliyekuwa akifikiria maneno yale ya mama yake wa kambo. Alibaki anafikiria kwa muda mwingi sana na masaa alienda akiwa pale pale. Babake alikuja na kukaa pembeni yake. Baba, aliita Rayana. Naam. Hivi unaweza kunipenda mimi kumzidi mama Shadia? Unajua siku zote ukitaka kuishi maisha ya furaha, usimfanye mtu akupende wewe. Wewe mpende na yeye atakupenda jinsi utakavyompenda wewe. Usimwambie mtu nifanyie wema. Hapana, wewe mfanyie wema na ipo siku ataona haya kwa mabaya yake. Najua nimekujibu tofauti, ila upendo kati ya mke na mtoto haugawanyiki. Rayana, kuna kipindi utasimama kwa mkeo na kuna kipindi utasimama kwa mwanao, ili mradi tu usimamie haki. Mzee Athman aliondoka zake na Rayana alivuta tu pumzi ndefu. Ni vyema nitambue sasa ya kuwa nimeolewa. Kuna vitu nahitaji kupunguza ili niishi kwa amani ndani ya ndoa yangu. Atajua mwenyewe huko. Kwani angenijibu tu vizuri, si ningetoa sabuni mwenyewe? Alikuwa akinung'unika Michael na kuitupa simu yake kwenye kochi. Junior alibaki akimtizama baba yake na akasema, nataka kuongea na mama. Michael alichukua simu yake na kumpigia Irene kisha akaweza kuweka loudspeaker. Wakati huo nao Rayana alikuwa akirudi nyumbani. Alijitengenezea vyema shati lake lililokuwa limechanika kidogo na kusema, nikionekana hapa nitagombezwa ila nitaomba msamaha. Alifungua mlango akiwa na tabasamu na alipokelewa na kicheko cha Michael. Irene, unamdanganya mtoto wewe mbwa bwana, ndio ulikuwaga muoga. Nikikuita tu unajitia sijui naumwa, sijui kuna mahali naenda. Hahaha, uongo. Junior, baba yako bwana alikuwaga ananiogopa sana, yaani mpaka marafiki zake wakawa wanajua kabisa hilo. Rayana alirudishia mlango akavuta pumzi na kujitengenezea vyema usoni mwake, kwani machozi yalikuwa yakimlengalenga. Alijipiga piga vyema moyoni mwake na kufunga mlango. Ni kweli, sasa mimi ndo nilikuwa nakupenda kwa kuzidi. Ilikuwa kauli ya Michael na Rayana alisalimia. Sasa hizi Michael aliacha kuongea na kumtizama. Basi naelekea chumbani nisiwasumbue. Alinyoosha zake chumbani na Michael alimuuliza Junior, alikuwa hapa muda mwingi? Ndiyo. Alitikisa kichwa kwa ishara ya ndiyo. Na Irene aliita, Michael. Samahani, baadaye ongea na mtoto wako. Alimpatia simu Junior kisha akaingia chumbani. Rayana aligeuka upande mwingine kisha akaanza kuivua blouse na maanisha shati lake. Michael alimsogelea na kumsaidia kuvua. Mambo? Poa, alijibu Rayana kwa sauti ndogo na kuzuia hasira zake. Ulienda na nini? Na miguu, alijibu Rayana na kutaka kuvua sketi yake. Michael alimshika kisha akamgeuza na kumfungua zipu. Mbona ulipofika hujanijulisha? Simu haikuwa na credit, alijibu Rayana na kushusha chini sketi yake kisha akaichukua. Nipe nguo zako nikusaidie kufua, alisema Michael, na Rayana aliweza kumpatia kisha akachukua taulo moja na kujifunga vyema kifuani. Kisha akapetua vichupio vya sidiria yake.
Michael alimfuata tena. Junior ndo alisema nimpigie mama yake azungumze naye. Sasa wakati wanazungumza ndio mimi nikajikuta tu tunakumbushana mambo ya zamani. Ni sawa, alijibu Rayana na kutoa sijeria yake. Nipe na hivyo nikafue. Nitafua mwenyewe, alijibu Rayana na kuanza kuondoka. Michael alimshika mkono kisha akamwambia, nipe nikafue. Rayana alimpatia na Michael alimwambia, bado hiyo ya ndani. Rayana alimtazama kisha akavua nguo yake ya ndani na kumpatia. Niende sasa? Aliuliza Rai. Hapana, alijibu Michael kisha akaweka nguo zile chini na kumfuata Rayana. Mbona leo unanijibu kikawaida hivyo wakati najua umechukia? Sijachukia mimi. Basi una hasira na mimi? Wala hata, alijibu Rai macho yakiwa makavu. Rayana, nakupenda mke wangu. Si unajua nakupenda mami wangu? Ndiyo, alijibu Rayana na Michael alimsogeza kifuani mwake na kumkumbatia. Nakupenda. Rayana alianza kulia na Michael alimkumbatia zaidi. Usiweke kitu moyoni, wewe niambie una hasira na mimi, si ndio? Ndiyo. Wewe umekataa kunipeleka na gari lako. Ona miguu yangu ilivyo sasa, ina malengelenge kila mahali. Mume gani sasa wewe hata umjali mke wako? Mbona miguu imekuwa hivyo? Si nimetembea kwa miguu. Ina maana ni kweli ulikuwa na hela? Aliuliza Michael. Kwani pochi si niliacha ofisini? Haya manyonyo yanafanya kazi gani sasa? Si wewe unahifadhi hela nyingine na huko? Manyonyo kwa ajili ya kunyonya. Uliambiwa ni fuko la kuhifadhia hela? Hebu tuone kama ni kwa ajili ya kunyonya, alisema Michael na kuanza kumfungulia taulo la Rayana aliyempiga kibao. Ouch! Usinishikeshike kwanza, nina hasira na wewe, alizungumza Rayana kwa ghadhabu. Kwani mimi ndo sina hasira na wewe? Au nafikiri sijaona hii nguo umeifanyaje? Na umejileta tu uchi hapa, si ndio? Aliuliza Michael na Rayana alinyamaza. Alafu kwanza wewe ngoja. Hizi nguo zako za kipuuzi zinachoma moto leo hii zote. Wewe Michael, acha nguo zangu. Rayana alimfuata na kumshika. Hebu nizuie uone kitu na kufanya. Toka hapa. Tena achia mkono wangu haraka. Rayana aliachia mkono wa Michael na kubaki akimtizama tu. Ona manguo mapasuo kila mahali. Magauni yanaonyesha onyesha mashati sijui ni manini haya? Hivi wewe mbwa wewe. Usiniite mbwa wewe. Wo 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 wo. Alidakia Rayana na kumtizama Michael. Hivi unajua kuna siku nitakupiga? Alafu na mimi niwe nimesimama hivi na kutizama tu? Alijibu Rayana swali kwa swali. Ha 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 ha. Sasa utaweza kunifanya nini? Aliuliza Michael na kumgeukia kisha na kuanza kumsukuma. Michael! Nini? Hebu nipige sasa nikuone. Alisema Michael na kumsukuma. Michael, sitaki uchokozi wako. Alizidi kulalama Rayana na Michael alimsukuma zaidi. Hebu nipige nikuone. Michael! Aliita Rayana na kumshika sehemu zake kwa nguvu. We! Aliita Michael na Rayana alidondosha taulo lake kisha akamwambia, hivi unafikiri utaweza kunipiga kweli? Aliuliza na kuzidi kumpapasa taratibu. Michael alibaki kimya kwa sekunde hizo. Ghafla mlango ulikuwa ukifunguliwa na Michael alimgeuza Rayana kisha yeye akakaa mbele. Toka nje kwanza nimpige huyu mama yako, naona hanisikii. Junior alitoka nje na Michael alienda akafunga mlango. Rayana, Rayana nitakupiga. Aliongea kwa sauti na Rayana alicheka tu kisha akarudia mchezo wake kwa kumpapasa taratibu kabisa na kumuuliza, utaniweza? Alibaki kiguna tu Michael. Nitakuweza ndio. Alivua shati lake kisha Rayana akamalizia kumvua suruali yake. Michael alimgeuza na kumpeleka ukutani. Utaniheshimu tu wewe mwanamke. Au Michael. Rayana alianza kupiga kelele kutokana na raha alizokuwa akizipata na Michael alizidi kumburudisha. Michael alizidi kuita huku akipiga kelele kwa nguvu kama ilivyokuwa ikiingia kwa nguvu. Ha ha ha. Oh. Utarudia tena eh? Aliuliza Michael na Rayana alijibu, Wewe mwanamke si usikii wewe. Alimgeuza na kumtizama usoni Rayana aliyekuwa akitabasamu tu. Unacheka eh? Aliuliza Michael akitabasamu na Rayana alijibu, ndiyo sijakoma, nipige zaidi. Sawa, nimekupata. Alimgeuza Rayana na kelele zilikuwa nyingi kwake, huku Junior akibaki kuelewa ya kuwa watu wanapigana. Mpe babako simu, alisema Irene na Junior alijibu, anampiga mama huko nakwambia, asubuhi yenyewe aligombana kisa sabuni. Vizuri sana, yani unafanya vizuri. Vipi kuhusu mama yangu?
Taratibu zungumza usije wakakusikia pumbavu wewe. Mama yako bado anazidi kumpatia matibabu. Wewe kazi yako ni kunifanya mimi nije kwenye hiyo nyumba, alafu mimi nitamaliza kazi nyingine. Ndiyo, alijibu Junior na kubaki akisikia makelele ambayo yalikuwa yakionyesha kuna ugomvi ndani, kwani hadi vitu vilikuwa vikipasuka. Muda huo ulienda vizuri kwa watu hao wawili na waliweza kumaliza tofauti zao na kila mmoja alikuwa na furaha na mwenzake. Shadi alihakikisha ya kuwa ameweza kumshawishi mama yake aweze kuuza nyumba ile. Na tayari alishamwandaa mteja na mwisho hata mzee Athumani alikubali, kwani alihitaji mwanae apate uhuru na mumewe. Katika kipindi hicho bila kujua ya kuwa Shadi alikuwa na malengo yake mengine kabisa. Hatimaye mchezo wa kwanza umeisha sasa. Mchezo unaofuata ni mimi kuhamia katika hii nyumba pia. Rayana alikuwa jikoni akiwa anapika pika na Michael alikuwa akifanya usafi na kudeki nyumba. Alimsogelea na kumbusu mgongoni mkewe kisha akaegemea bega moja. Fanya haraka bwana, tutachelewa kazini, muda wenyewe umeenda. Haya, alijibu Michael na kuendelea kufanya usafi jikoni pale. Alimaliza na kutokea kibarazani kwa mlango wa nyuma. Ghafla alipiga kelele na Rayana aliacha kila kitu na kufungua mlango wa nyuma. Bado kulikuwa na kigizagiza cha saa 12. Michael, nini shida? Aliuliza Rayana na Michael alimwambia nimejikata. Kisha akapeleka kidole chake mdomoni mwa Rayana. Rayana alikitoa na kumuuliza, umejikata wapi? Embu nione. Rayana aliita Michael na kutabasamu. Tugombane tena. Nini? Aliuliza Rayana na kutoa mkono wa Michael ulioanza kumpapasa kifuani. Tugombane bana hapa nje. Wewe njoo ndani, tutafanyaje nje? Kale katoto kako huko ndani. Hapa nini nimeamka usiku usiku hivi na kushika maji ya baridi, nataka joto. Michael, hapa ni nje. Alizidi kulalama Rayana na Michael alimvuta karibu na kuanza kumbusu. Mika bwana. Rayana alimtoa mkono na Michael alimuuliza, kwa hiyo hutaki kugombana na mimi au wewe huoni wa kwangu tayari ameshasimama? Aliuliza Michael na Raya alijibu, naenda kuzima jiko na kuja, na kwangu kwenyewe ashatema udenda udenda. Michael alitabasamu na kumbusu Rayana aliyezima jiko kisha akatoa ufunguo kwa ndani na kutoka nje alafu akaufunga. Walianza kufanya yao na Rayana alianza kuguruma kwa raha alizokuwa akizipata. Michael alimfunga mdomo na kumgeuzia uso wake. Nitakuchapa wewe. Wapiga kelele na tuko nje, unataka majirani waanze kuulizana hawa nao vipi asubuhi asubuhi? Siwezi sasa kuvumilia, nasikia raha. Afu mbona umetoa? Aliuliza Rayana na kujihudumia mwenyewe. Leo nitatafuta nyumba nyingine ili tuwe huru mke wangu. Aliitikia Rayana kwa mgugumo na Michael naye aliendelea na yake huku mkono wake ukiwa kinywani mwa mkewe Rayana. Muda ulienda na Michael aliweza mpeleka Junior kwa mama yake. Wow, jamani, nimemmiss mtoto wangu. Yaani ni siku tatu tu ila nimeona kama mwezi. Nimekumisi sana Junior wangu. Alimkumbatia kinafiki na kudondosha machozi ya uongo, na wakati huo nao Michael alikuwa akiwatazama tu. Simu yake iliita na alikuwa Rayana. Alitabasamu kisha akageuka na kuipokea. Airi alimtazama na Michael aliita. Mami, baby, aliita Rayana na kuweka kalamu yake mdomoni. Na kusikiza mwanamke nikupendaye. Rayana aliguna tu kwa raha aliweza kuipata kisha kaita tena. Baby. Mami, nimeshakumisi mwenzako. Wow, jamani, hata lisaa alijeisha mke. Ndio hivyo, nimeshakumisi. Unichape tena alafu niulize kama nitarudia. Jana nilisikia raha, wewe acha tu. Michael alitabasamu na kutafuta kiti kisha akakaa huku akimuuliza, we mkorofi eh? Hata, alijibu Rayana kwa sauti ndogo na iliyojaa mahaba. Kwa hiyo tufanyaje sasa mke wangu? Nije nikupitie turudi nyumbani? Ndiyo, mimi nitajifanya naumwa. Junior umempeleka kwa mama yake? Ndiyo, alijibu Michael. Haya, nakusubiri mwanaume nikupendaye. Mwa. Rayana alimbusu Michael na kuinuka haraka haraka na kusahau kufunga drawer iliyokuwa na pesa pamoja na muhuri. Shadi aliingia ndani na akasema, "Baby, mpuuzi wewe baby. Haya, tutaona kama baby ataweza kulipa pesa zote hizi nitakazozichukua." Alifungua drawer na kulikuwa na pesa nyingi tu. Ii, mzee Athmani ataniua mimi. Sijafunga ofisi yake. Alirudi mbio mbio na alimkuta Shadi akiwa anafungua drawer. Dada, aliita Rayana na Shadi alishtuka. Vipi, mbona umeshtuka? Aliuliza Rayana. Umenishtua eti. Kwa nini umeacha drawer wazi sasa? Aliuliza Shadi akinafiki. Wengi la Mikael hili, alijibu Rayana na kumsogeza dada yake Kisha akaingiza muhuri wake ndani ya drawer. Na litakuisha tu, alisema Shadia, na wala Rayana hakuweza kumuelewa anamaanisha nini. Bye. Ukitoka funga mlango. Aliondoka na ufunguo wake kisha akaelekea chumba cha kubadilisha mavazi. Shadia alitizama karatasi lililokuwa mikononi mwake na lilikuwa na muhuri wa Rayana. Kwisha habari yako. Nitasomba pesa zote benki. Tena nataka wakati umepeleka pesa zote na mimi ndo nabeba. Mimi nawaacha. Naenda mchukua Rai, tunatafuta nyumba sababu ile ni ndogo sana kwa ajili ya Junior. Junior anaondoka mwanangu. Baba akirudi akuletea nini? Chochote tu, alijibu Junior, na Michael alimbusu mwanae kisha akaondoka zake. Umesema jana walipigana hawa? Kama walipigana mbona wanaongea kwa mahaba kwenye simu? Mimi sijui, ila mama alikuwa akipiga sana kelele na baba alikuwa akimuuliza utarudia tena. Ila cha ajabu mama hakuwa hata na ngeu. Sasa sijui wamepiganaje. Pumbavu wewe na pumbavu zao. Kumbe hata wewe kulala katikati yao haisaidii, wanajifanya wanapigana kumbe wanafanya yao. Michael alimpitia mkewe na Rayana alikuwa ndani ya gari. Michael aliita baada tu ya kuingia ndani ya gari. Yes. Ona miguu yangu inazidi kuota matureture tu. Alicheka na kuuliza, matureture ndo nini? Alinua miguu ya Rayana na kuanza kuikagua. Mbona haina shida? Inayo wewe kwa sababu umeshika miwili, achia mmoja uone. Michael aliachia mguu mmoja Rayana na aliutenganisha mguu na kufanya nguo yake ya ndani iweze kuonekana. Ah, mjinga wewe. Haya, twende nikakune hao matureture. Thanks baby, alijibu Rayana na kuweka miguu yake yote miwili kwenye mapaja ya Michael. Umekaaje hivyo wewe kwenye gari? Na sasa hapa naendeshaje kwa mfano? Kaa vizuri na ufunge mkanda. Rayana alitikisa mabega ya ishara kwamba hataki, na Michael alishusha miguu ya Rayana kisha akamweka vizuri na kumfunga mkanda. Hayo maturuture yanakutia kiburi hayo, pumbavu wewe. Michael alimfinya kwenye paja. Michael aliita Rayana kwa sauti ya madeko na kupandisha sketi yake juu hadi sehemu ambayo Michael aliweza kumfinya. Mbona hivyo mami, funika basi. Haku kunawasha, alijibu Rayana na kuzidi kupandisha nguo yake juu. Ai. Michael alizima gari na kusema, nitagonga jamani mke wangu, funika basi. Nipulize kwanza, wewe si ndio umenifinya? Michael alifunga mkanda wa siti kisha akaelekea pajani na kuanza kumpuliza Rayana. Tayari. Bado, alijibu Rayana na Michael alizidi kumpuliza na alimpiga busu na kumtizama Rayana aliyekuwa akijichekelesha. Haya, tufunike basi. Alafu tukifika nyumbani tunafungua matureture yetu, sawa? Sawa, alijibu Rayana na kufunika mapaja yake. Kuna wanawake ni wachokozi jamani, ha! Alizungumza tu Michael na Rayana alitaka kupandisha sketi yake tena. Sio wewe mke wangu, wewe sio mchokozi. Funika tu mami. Rayana alijifunika na kutabasamu. Umefurahi hapo mwenyewe. Umeona umenikomesha kweli. Mimi kuna saa hata ukikaa uchi nikiwa sijawaza mambo hayo hata sishtuki. Kweli? Aliuliza Rayana na Michael alijibu ndio. Kisha akawasha gari. Ngoja tuone. Alitoa mkanda wa gari kisha akavua nguo yake ya juu na kubaki na sidiria tu. Kisha akafyatua vichupio vya sidiria. Unataka kufanya nini? Ukaa uchi nithibitishe kama ni kweli. Nitakupiga nikuue. Hebu vaa nguo haraka. Wewe uko mbele ya gari. Wewe uko unaonekana. Basi naenda nyuma afu navua nguo zangu zote. Michael alisimamisha gari kisha akachukua nguo ya Rayana na kumvalisha. Unajua usipende utani kuzidi, maana nitakupiga kweli, sitaki upumbavu mimi. Rayana alitaka kuvua tena nguo yake na Michael alimzuia. Nafunga sidiria, alijitetea Rayana na Michael alimgeuza kisha akafunga sidiria ya mkewe. Fanya kitu kwa kingine uone kitu na kufanya sasa hivi. Rayana alitabasamu na kusema, sorry bana. Ah, wewe jiache tena uchi uone. Michael aliwasha gari kwa mara nyingine na kuliondoa pale. Ukimya ulitawala ndani ya gari na simu ya Michael iliita na alipokea. Hello. Junior kaumia, alisema Irene na kumtizama Junior aliyekuwa akipakawa damu puani na kudondoshewa kwenye shati lake. Nini? Aliuliza Michael na kusimamisha gari kwa kasi sana. Kaumiaje? Na ulikuwa wapi hadi akaumia? Mtoto huyu hajamaliza hata sekunde 30. Tayari umeshamuumiza. Mko wapi sasa hivi? Pale pale ulipoweza kutuacha. Nakuja. Alikata simu Michael na Rayana alibaki akimtizama tu. Hebu shuka kwenye gari uende nyumbani. Rayana aliteremka na kabla hajachukua pochi yake aliyokuwa ameitupa nyuma ya gari, Michael aliwasha gari na kuondoka. Ona tena, Ananipa adhabu ya kutembea kwa miguu mimi, utafikiri mimi ndo nimemuumiza huyo mtoto wake. Michael alipokea simu yake bila kuitazama. Hello. Alishangaa baada ya kuendelea kusikia simu ikiita, aligeuka nyuma na aliona pochi ya Rayana. Ah, pumbavu, kaacha tena. Mbona hawi makini huyu? Rayana alikuwa akitembea taratibu njiani huku akisema, yaani wiki hii nina bahati mbaya mimi. Leo tena natembea kwa miguu vile vile. Sasa sina hata simu mimi. Ghafla gari lilisimama mbele yake na alikuwa ni Michael. We mpuuzi. Aliita na kushuka ndani ya gari kisha akamfuata. Si nilishakwambia wewe unahifadhi pesa nyingine kwenye sidiria? Nilisahau, alijibu Rayana kwa sauti ya upole kisha akamuuliza, umerudi sababu tu ulijua kuwa nitatembea kwa miguu kwenda nyumbani? Ah, ungetembea hata kwa kichwa, alijibu Michael na kufungua mlango wa nyuma kisha akatoa pochi ya Rayana na kumshika mkono. Alipiga mkono taksi na taksi ilipoweza kusimama alifungua mlango na kumuingiza ndani kisha akatoa pesa na kumlipa dereva taksi na kumwambia, nikukute nyumbani, ole wako ukazurure. Aliondoka na Rayana alibaki akitabasamu tu. Mume huyo? Aliuliza dereva taksi na Rayana alijibu ndio. Hongera, sababu wanaume wachache sana wanaweza kuwapenda wanawake zao ambao hawajaweza kuzaa nao, hata mke aliyemzalia yuko hai. Rayana alimtazama dereva taksi yule na aligundua sio mara yake ya kwanza kuambia maneno ya ajabu ajabu namna ile. Michael alifika na kumkuta Junior akiendelea kuakti ya kuwa ameumia. Nini hivi? Mbona damu nyingi hivi? Kama kuna mshipa umekatika bwana? Aliuliza Michael kisha akainua kichwa cha mwanae na kumtizama kwa ndani. Aligusa ile damu na kuitizama. Hii damu ya nini? Aliuliza Michael na Irene alishtuka akibaki akimtazama Junior. Umetokea puani, alijibu Junior na Michael alizidi kumkagua. Puani wapi? Mbona hakuna shida yoyote huko? Hebu twende hospitali. Alimshika mkono na Irene alimuwahi. Michael, kwa kuwa mtoto yuko salama sasa inatosha. Ilikuwa naona tungempeleka tu nyumbani akapumzike. Michael alimvua shati lile mwanae lililokuwa na damu na kuchukua kibegi alichoweza kumleta nacho mwanzo, kisha akatoa shati lingine na kuweza kumvisha. Alimshika mkono kisha akamuingiza ndani ya gari naye Irene aliingia. Walielekea moja kwa moja hadi nyumbani na walipofika getini Michael alipiga honi ila Irene alishuka ndani ya gari na kwenda kufungua geti. Huku naye Rayana alitoka ndani haraka haraka na kutaka kuwahi kwenda kufungua geti. Alisimama mlangoni baada ya kumwona Irene aliyekuwa akimaliza kufungua geti. Michael aliingiza gari ndani huku akisema, leo shughuli ninayo. Alipaki gari vyema na kushuka akimtazama Rayana aliyekuwa bado ameduaa tu mlangoni. Vipi, umefika saa ngapi? Aliuliza Michael akianzisha story. Saa nyingi kidogo, alijibu Rayana na kubaki akimtazama Irene aliyekuwa akifungua geti. Njoo mpokee mmeo embo. Rayana alishuka na kwenda kumbusu Michael aliyeweza kumkumbatia kisha akamwambia, amemleta tu mtoto na ataondoka sasa hivi, hivyo kuwa mpole. Alijitoa na kumtazama mkewe. Umeelewa si ndio? Aliuliza Michael na Rayana alitikisa kichwa. Vipi mtoto anaendeleaje? Damu tu zilimtoka puani ila yuko salama sasa. Njoo Junior, mama yako akutazame. Junior alimfuata Rayana na Rayana alimtazama puani. Mbona hana damu damu kwa ndani? Wewe ulitaka uzikute? Aliuliza Irene na Rayana hakumjibu kitu. Twende ndani, alisema Michael akimshika Rayana mkono na mtoto wake kisha wakaweza kuingia ndani. Junior alipelekwa moja kwa moja hadi kitandani kwake na Irene naye aliingia katika chumba cha mwanae huyo. Alifika na vitu vyake vyote vilikuwa hapo. Michael, aliita Irene na kutabasamu. Naam. Kumbe bado unanikumbukaga, vitu vyangu bado vipo ndani kwako. Ona hili gauni. Irene alilifuata na kumuonyesha. Hili gauni uliweza kuninunulia siku ya kwanza tu nilipolala na wewe. Kwani uliniambia nisirudie tena nguo, si unakumbuka? Aliuliza Irene na Michael alimtazama Rayana aliyekuwa akimsomea tu peji ya Irene. Wow, na hizi nguo za ndani Michael. Irene tafadhali, mtoto yupo ndani. Hayo maneno yako ya ajabu ajabu tuache. Mami, aliita Michael na kumgeukia Rayana aliyekuwa bado akimtazama tu Irene. Kaniandalia maji ya kuoga Junior. Rayana aliondoka na alipofunga mlango Michael alimgeukia Irene. Mimi sikupendi wewe tena. Kwa hiyo tafadhali usilete mtafaruku katika ndoa yangu. Pia hizo nguo zako na vitu vyako vitoe ndani ya nyumba yangu, kwani navitia moto. Aliondoka Michael na kumfuata Rayana bafuni. Michael, aliita Irene na wala haikuweza kusaidia. Mami, Unamuona huyo mwanamke wako anavyonitafuta maneno eh? Aliuliza Rayana na Mikael alimshika mkono kisha akambusu. Mwache tu, ni kwa dakika chache kisha ataondoka zake. Lakini si unamwona jinsi anavyonitafuta ugomvi mimi? Achana naye. Anakuonea wivu tu sababu nakupenda wewe sana. Hata yeye sijawahi kumpendaga hivi ndo maana. Hebu mbusu kwanza mume wako. Rayana alibaki akimtizama tu. Mbusu mumeo. Alirudia tena kauli yake na Rayana alijisogeza kisha akainua miguu yake na kutaka kumbusu Mikael aliyekuwa akipandisha kichwa chake juu. Alijitahidi kuruka naye Mikael aliinua miguu yake. Ngoja nikuonyeshe. Alimwaga maji kwenye ndoo kisha akaweza kuilaza ndoo na kuipandia. Taratibu wewe usije ukadondoka huku washroom. Rayana aliipanda ndoo vema kisha akawa mrefu kumzidi Mikael. Ngoja na mimi nipande. Ah bana, alisema Rayana na kumshika Mikael mabega kisha akajisogeza na kuanza kumbusu mdomoni huku akicheka na sauti zao zilipenya hadi masikioni mwa Irene. Rayana alimdandia Mikael kiunoni mwake na Mikael alimshika vyema mkewe huyo huku akimwegemeza ukutani na kuzidi kumbusu. Tugombane hapa hapa au? Aliuliza Mikael na Rayana aliinua nguo yake juu na kuweza kuitoa yote huku Mikael akibaki kumshikilia. Alifungulia shawa kwa nguvu na kuanza kupeana raha na mke wake huyo Rayana. Alafu mlango uligongwa na alikuwa ni Irene. Mikael, aliita Irene na Rayana aliacha alichokuwa akikifanya huku Mikael akifunga ile shawa. Naam, naomba kuongea na wewe kidogo. Nisubiria kidogo naoga. Au zungumza na Rayana yuko huko nje, sijui kaenda wapi hata. Rayana alitaka kucheka na Mikael alimziba mdomo. Ila nataka kuongea na wewe. Alirudia tena kauli yake Irene. Nimesema naoga, kama kuna kitu unakitaka mtafute Rayana huko. Maana ametoka hapa muda sio mwingi. Alifungulia shawa na kucheka yeye pamoja na Rayana kisha wakaendelea zao. Walimalizana na kuoga na Mikael alipofungua tu mlango wa washroom, Irene alikuwa hapo pembeni. Vipi wewe, mbona umesimama hapa? Aliuliza Mikael na Rayana alitoka bafuni akiwa amevalia shati la Mikael. Uliniambia Rayana yuko nje, kumbe ulikuwa naye bafuni? Nilikuwa sihitaji usumbufu kwa wakati huu, niambie. Irene alimtizama na kumtizama Rayana. Hebu nenda ndani ukajikaushe maji. Rayana alipita na Irene alibaki akimtizama tu. Ulikuwa unasemaje? Aliuliza tena Mikael. Mikael, hivi unajua bado nakupenda? Ndiyo najua. Sasa kwa nini unathubutu kufanya naye mapenzi ikiwa mimi niko ndani? Mbona yeye kathubutu kukupokea katika nyumba yake wakati yeye yuko ndani? Unamaanisha nini? Aliuliza Irene. Kuwa mpole kama yeye alivyo mpole Mama Junior. Mikael aliondoka zake. Na Irene naye hakuweza kumuelewa kabisa. Muda huo huo nao mlango uliweza kugongwa na Irene alikwenda kuufungua na hapo alikutana uso kwa uso na Shadia. Walibaki wakishangaana kwa sekunde kadhaa kisha Irene akamkaribisha. Rayana yupo? Ndiyo, yupo chumbani anavaa nguo. Alijibu Irene na kuweza kumpisha Shadia. Wewe ni mfanyakazi? Mimi ni mama yake na Junior. Shadia alibaki akimtizama na hapo mlango ulifunguliwa na Rayana alitoka chumbani. Dada, aliita Rayana na kumwambia, surprise kweli kweli. Hujawahi kunitembelea, leo ndo umekuja kwa mara ya kwanza kabisa. Asante, alijibu Shadia na kumkumbatia mdogo wake kisha akakaa. Mikael alifunga mlango kisha akaita, Mami, njoo mara moja embo. Nakuja. Raya aliingia ndani na Mikael alimwambia, umehamisha saa yangu. Sababu niliweka hapa. Hii hapa. Rayana alifuata sehemu aliyoweza kuiweka na kumpatia Mikael. Shadia amekuja. Hapa? Ndiyo. Sawa, natoka muda si mwingi. Mikael alipokea saa yake na aligusa sehemu ya nyuma kisha saa ile ikaweza kufunguka kwa nyuma. Nini hiyo? Aliuliza Rayana. Nenda, nenda nje. Kuna kazi naifanya hapa. Mikael alimtoa Rayana nje na kufunga mlango wa chumbani. Mikael atatoka muda si mrefu. Dada, nikupe nini unywe? Mimi nikajua hapa kwa hamna vinywaji, maana huyu naye ni mgeni lakini hana kitu mkononi mwake. Sio mgeni huyu, anayefahamu nyumba hii zaidi yangu bwana. Alijibu Rayana na kumtizama dada yake. Sawa, hebu nipe juisi yoyote ambayo sio ya baridi sana. Zilipita dakika 20 na bado Mikael alikuwa chumbani. Kwani anafanya nini huko chumbani? Aliuliza Shadia na Rayana aliinuka na kwenda kugonga mlango. Mikael, Mikael! Aliita mara mbili na hakujibiwa chochote. Mlango ulifunguliwa na alimpa ishara ya anyamaze anazungumza na simu kisha akafunga tena mlango. Rai, kaniletea vocha embo.
Shadia alitoa pesa na kumpatia mdogo wake. Kiasi gani? 2000. Alijibu Shadia, na Rayana alichukua mtandio wa Shadia akajitupia kisha akatoka zake. Unamchukia? Aliuliza Shadia, na Irene alibaki akimtizama. Namchukia pia hata mimi, alijielezea, na Irene bado hakuwa akijibu kitu. Nafikiri nimekumbuka sasa ya kuwa niliwahi kukuona wapi. Ulikuwa ukimfuatilia Rayana na Mikael kwa muda mwingi sana, na nilikuona hotelini. Unanikumbuka? Irene aliweza kumkumbuka Shadia. Kitu ambacho sihitaji kuona ni tabasamu la Rayana. Ikiwa mimi sina tabasamu katika uso wangu. Unamaanisha nini? Mimi nitakufanya wewe urudi kwa Mikael, kwani nina imani ya kuwa unampenda tena sana tu. Wewe unifanye mimi nirudi kwa Mikael, alafu mimi nifanye nini juu yako? Aliuliza Irene. Umfanye Mikael amchukie Rayana. Amchukie kama Fadi anavyonichukia mimi. Nataka hivyo tu, alisisitiza Shadia, na Irene alijua kabisa ya kuwa Shadia anamaanisha. Kwa nini unamchukia mdogo wako? Mimi na yeye hatujashia baba wala mama, sio ndugu yangu, hatuna undugu. Aliguna Irene aliyekuwa hajamuelewa. Mimi ndugu yangu ni Ismail na yeye ndugu yake ni Ismail, ila mimi na yeye hatuna undugu wote. Mlango ulifunguliwa na aliingia ndani Rayana. Dada, mimi sina ndugu na wewe na mimi sio dada yako, alizungumza Shadia, na Rayana alibaki akimshangaa huku akiwa ameshika vocha yake. Toka nje, aligeuza kibao kwa Irene na kumkonyeza. Wewe ulishazaa na Mikael, ila sasa ndugu yangu ndiye anayemmiliki Mikael. Kwa nini unajiletaleta hapa kwenye hii nyumba? Wewe sio mke tena kwa Mikael, kwa nini uelewi hilo? Aliuliza Shadia. Dada, kuna nini? Aliuliza Rayana. Unakubalije kumpokea huyu mwanamke? Dada, aliita Rayana, na Shadia alimshika Irene mkono na kufungua mlango, kisha akamtoa kwa kumsukuma na kumfanya adondoke chini. Dada, alizidi kuita Rayana na kwenda kumzuia Shadia. Atakuharibia ndoa yako huyu, mwambie aondoke, atoke hapa aende huko kwake. Irene aliinuka na hapo Mikael alitoka nje na kumkuta Irene akiwa na damu nyingi kwenye goti lake. Kuna nini? Aliuliza Mikael. Bahati mbaya tu nimemsukuma akadondoka. Shadia alitabasamu chini kwa chini akimtazama Irene. Kwa nini umefanya hivyo? Aliuliza Mikael, kisha akamfuata Irene na kumtazama goti lake. Alinikera tu, alijibu Rayana akijua kuwa anamtetea dada yake bila kutambua kuwa alianza kuingia kwenye plani yao. Hebu nenda chumbani utoke hapa maana nitakuzibua sasa hivi. Rayana aliingia ndani naye Mikael alimweka vyema Irene kisha akamwambia, nakuja. Uko smart sana, nashukuru kukutana na wewe. Usijali, mchezo ndo kwanza unaanza. Yes, anasema mimi ni dada yake. Sasa nitakuwa adui yake kupitia hicho hicho cheo. Alitabasamu Shadia na kutizamana na Irene. Kwa nini umemsukuma sasa? Ungemuumiza. Bahati mbaya tu. Sitaki ugomvi mimi. Wewe unamchukulia Irene kikawaida eh? Atakuzibua kweli na kuapia wewe haya tu. Mikael alibeba box la first aid na kwenda nalo nje huku akibishana na Shadia. Rai, aliita Shadia na kuingia chumbani. Dada, kwa nini umefanya hivyo sasa? Mikael angejua ni wewe nakwambia angekukataza kuja tena hapa. Rai, nakwambia huyu mwanamke mfukuze. Hana nia njema na wewe hata kidogo. Mtizame tu macho yake, ipo siku atakuja kukuchukulia mume, wewe shangaa shangaa tu hapo. Shadia alikaa kitandani na kusema, yaani hivi wewe mume unamwacha Mikael na huyo kahaba huko nje? Dada, aliita Rayana. Mimi namwamini Mikael dada yangu. Napunguza jazba, mimi siwezi mruhusu mwanamke yeyote amchukue Mikael kutoka kwangu. Una mbinu sasa au nikusaidie mbinu? Aliuliza Shadia na Rayana alibaki akimtizama. Ndiyo dada, mimi namwamini Mikael na Mikael kila mara amekuwa akiniambia ananipenda kuliko mtu yoyote yule. Na mimi naamini hilo dada yangu. Shadia alibaki akimtizama Rayana kisha akatikisa kichwa chake. Uwafahamu wanaume wewe. Ngoja siku akikubadilikia kwa ajili ya huyu mwanamke wake ndio utaelewa. Mikael alifungua mlango na Shadia aliweza kunyamaza. Ah, samahani, sikujua kama uko ndani. Hapana Shem, samahani wewe. Naomba niwapishe. Ila nilikuja kuleta taarifa za ile nyumba niliyoweza kukuangalizia sababu ulikataa ile ya baba. Imekuwaje? Aliuliza Mikael. Nikwenda tu kutizama sababu mwenye nyumba pia ameshaweza kufika na tusubiri. Mikael alitizama saa yake na kumtaka Shadia awapishe kidogo. Mmoja anapaswa kubaki nyumbani na mwingine aende kutizama hiyo nyumba. Wewe utachagua ipi? Mimi nakusikiliza wewe, alijibu Rayana.
Nikienda mimi hutampiga tena mwenzako? Sitampiga hata, wala siwezi mpiga mimi, alijibu Rayana, na Mikael alimsogelea kisha akambusu na kumwambia, I trust you. Yaani nakuamini wewe. Alielekea kwenye nguo zake kisha akatabasamu tu na kumwambia, nenda basi nje nitoe hela zangu. Maana ninyi wanawake hamuaminiki kabisa, unaweza pita na teniteni zangu yani. Hebu tuzione kama ni teni, alizungumza Rayana na kujisogeza mpaka kwenye kabati la nguo la Mikael. Mbona sijawahi kuliona hili begi? Mikael alipeleka kitandani kisha akafungua na lilikuwa limejaa pesa. Mungu wangu, ni shilingi ngapi hizi? Aliuliza Rayana na kuanza kuzipapasa. Kama milioni 50 tu, mbona sio nyingi hata. Wow, hebu tuone kama ni teni teni, alisema Rayana na kuchomoa fungu moja la 500,000. Umeanza mapema hii kuniibia na niko hapa. Nini na wewe? Si nimechukua tu hili moja au nichukua na lingine? Haya, chukua, alijibu Mikael, na Rayana alibeba mafungu mawili. We mbwa, mbona unajisombea hivyo? Unafikiri unasomba nyanya sokoni? Ndio unifokee? Na hii ni kwa ajili ya kunifokea. Alichukua fungu lingine na alikuwa na milioni 2 mkononi mwake. Mikael alibaki akimtizama huku Rayana akisema, nachukua mawili ya mwisho afu sichukui tena. 3 millions hizo ushachukua. Yaani kirahisi tu unainama tu na kuinuka. Rudisha pesa zangu kenge wewe. Mikael alimnyang'anya na kuzirudisha kwenye begi lake. Sasa ndio umenyang'anya zote? Si ndio? Mbona wewe ulikuwa unachukua zote? Nipe bana hizi. Rayana alichukua tena milioni 3 na kusema, mimi nachukua hizi. Shika na hii na hii na hii na hii. Alimpa milioni nyingine 2 na kumwambia, kafanyia sasa kitu cha ajabu hiyo milioni 5 uone kitu na kufanya. Asante, alijibu Rayana, na Mikael kisha akachukua pesa zake na kuweka kwenye pochi. Hizi ni hasara tu pumbavu. Milioni 5 nzima nishagawa hapa. Afu Rayana wewe. Abe, ole wako leo usinibebishe vizuri uone kama pesa zangu hautazirudisha. Nitakubebisha mwaya mme wangu mpendwa. Yaani wewe ni mzuri wewe. Natamani hadi kukulamba kila siku. Kula kukutafuna tu. Nyie tena mkiona hela hapo unaweza sema hata upo tayari kufa kwa ajili yangu. We, ukiniongezea milioni nyingine 5, yaani najitosa kabisa kwenye bomu kwa ajili yako. Nyoko, alijibu Mikael na kufunga begi lake huku akimwacha Rayana akicheka na kumalizia, zangu. Mikael naye alicheka kisha akatizama saa yake. Kuna mahali unaenda? Kwa nini? Unaangalia muda kila wakati. Ndiyo, natoka kidogo. Kuna mission kama saa 9 hivi. Ndio maana natizama nisije zidisha masaa. Saa 8:30 niwe nimeshaondoka hapa. Unaenda wapi tena? Aliuliza Rayana kwa sauti ya upole. Nope, siondoki kabisa kabisa, hapana, nitarudi. Yaani nikupe milioni 5 alafu nilale nje subutu. Yaani nitakushughulikia leo hadi ujute kunipokea pesa zangu. Napenda kushughulikiwa mimi wewe, alijibu Rayana na kumsogelea Mikael kisha akambusu. Mlango uligongwa na walitabasamu kisha akarudia tena mabusu yao kisha wakaweza kuachiana. Rayana alitoka nje na kumwambia Shadia anakuja. Mikael alitoka ndani akiwa na lile begi na kumwambia twende. Irene, nafikiri nisubiri nakuja muda sio mwingi. Rai, aliita Mikael na kumwambia, sitaki ugomvi sawa? Ndiyo, alijibu Rayana, na Mikael alimbusu kisha akaondoka huku akitaka amtizame mtoto. Masaa yalipita mengi na usiku uliingia huku Mikael na Rayana wakiwa wanamalizia kupanga vitu ndani ya nyumba hiyo mpya walioweza kuhamia. Hii nyumba imekaa mte sana eh? Aliuliza Rayana akitizama sebleni. Mami, nimechoka, tafadhali naomba chakula kwanza. Nile wewe uendelee kutizama nyumba yako. Mikael bana. Rayana alimsogelea na kukilalia kifua chake. Hata mimi nimechoka, situagize chakula alafu kesho ndio nitakupikia mume wangu. Basi sawa, subiri nikaite chakula. Utatumia nini? Aliuliza Mikael. Utakachotumia wewe. Au sio, mahaba ni uwe hayo. Alicheka Mikael na Rayana alicheka vile vile. Kajunia nako nafikiri katakula hicho hicho tu. Haya, ngoja niende. Mikael aliondoka zake na Rayana alishamzama mfukoni na kuitoa waleti yake. Tuone kama hutarudi hapa hujaleta chochote. Alicheka na Mikael akiwa ndani ya gari naye alikuwa akitabasamu. Kwa hiyo hapo kakajiona kameniibia kweli, mjinga huyu mwanamke. Rayana aliingia chumbani kwa Junior na alimsikia akiwa anazungumza. Wazungumza na nani usiku huu? Hamna, alijibu Junior kisha akamuuliza, nikusaidia nini?
Jina Rayana kisha akakaa kwenye sofa. Nimeona tu uko ndani mwenyewe nikasema nije nikupe company. Hapana, unaweza ukaondoka. Usiact kama unanipenda wakati najua unipendi kwa sababu mimi ni mtoto wa mama mwingine. Rayana alitabasamu na kusema, hata mimi nilishamwambiaga mama yangu wa kambo hivyo hivyo. Ila sasa hivi naamini ya kuwa ndiye mama bora kuliko wote ulimwengu mzima. Sawa, unaweza kwenda. Rayana alitabasamu na kumwambia, baba yako akija nitakuita kwa ajili ya chakula. Vipi, nikuandalie juisi gani? Sitaki mazoea na wewe. Rayana aliinuka na kutoka nje taratibu akiwa anatabasamu. Alipofika nje, aligeukia mlango na kumwambia, makalio ya mama yako mbwa wewe, shetani kabisa, nyoko kondoo mguu mmoja wewe. Unajiona najipendekeza kwako eh? Unafikiri mimi nakupenda sasa? Ni mwenyewe basi tu kwa sababu ni mtoto wa Mikael, lakini nakuchukia vile vile. Kondoo wewe. Kwanza hujafanana hata na mume wangu. Ni hiyo mitabia tu ya nje. Ngoja uone nitakavyomzalia Mikael mtoto mmoja na mzuri. Na wewe utabaki na gubu lako kama mama mjamzito huku ndani. Muone. Rayana aliingia chumbani. Alishusha pumzi na kuanza kujiambia, hupaswi kuwa na hasira Rayana, yule ni mtoto na wewe ni mtu mzima. Kwa hiyo hupaswi kumkasirikia mtoto. Hebu tabasamu. Alijitazama kwenye kioo na kutabasamu. Sasa endelea na kazi zako. Alitoka nje na kuzidi kuipanga vyema nyumba hiyo mpya iliyokuwa na vitu vichache. Usijali, mbona utaingia hapo ndani tu kiurahisi. Kikubwa tu mwanao yuko pale, basi utaingia. Hata mimi pia nataka niingie katika ile nyumba. Ilikuwa maneno ya Shadi akipiga mbinu na Irene aliyekuwa akimtazama tu na kumsoma akili, kwani hakuweza kumwamini kwa 100%. Wewe unafaa kuwa jambazi wewe. Ulichomoaje hela kwenye wallet hata sijajua? Aliuliza Rayana akiwa anatandika kitanda na Mikael akiwa anatundika vyema nguo zake kwenye kabati baada ya kukucha. Mimi naweza hata kukuvua socks ukiwa umevaa kiatu na usijue. Ha! Alishangaa Rayana akiwa ameshikilia mto wake na Mikael alimjibu, tizama nguo ya ndani kama unayo, alafu jiulize nimeitoa saa ngapi. Rayana alishika na Mikael alicheka. Wewe mjinga kweli, yaani unadanganyika kirahisi. Toka lioni huko. Alisema Rayana na kumrushia mtu hapo hapo simu ya Mikael iliita. Yaani hata mimi ni wa kike, lakini simu yangu haihitaji kila masaa kama ya kwako. Umeanza sasa. Mikael aliitazama simu yake na kuipokea. Napokea oda mkuu, alisema Mikael na kubaki akisema, ndiyo nimekupata. Sawa. Haya, nimeipokea. Alikata simu na alikutana na jicho la Rayana. Nini? Kwa hiyo ni wewe tu kila siku, ni wewe tu. Mimi nini tena? Unaenda wapi sasa hivi? Aliuliza Rayana. Hamna na kwenda sasa hivi mbona? Hiyo simu sijui napokea oda, ni oda gani hiyo kila siku wewe tu? Kumepambazuka sasa mami. Hizi ni kazi za kiofisi na ni siri yetu, hupaswi mtu yeyote kujua. Kwa hiyo mimi kwako ni mtu? Aliuliza Rayana. Wewe kwangu ni mke wangu, ila kwenye kazi zangu hazitambui huyu ni nani wala nani, alijibu Mikael. Kazi gani hizo? Hata sielewi hapa. In short ni kwamba leo sitoki. Wewe kuwa na amani. Sina ninapoweza kwenda leo. Kweli? Aliuliza Rayana. Yep. Leo tunaenda tu kutizama tizama vitu gani vya ndani vya kununua. Pia huyu dogo kuna shule nimemtafutia, nataka nimpeleke huko huko leo. Alafu au basi tu, alijisemea Rayana. Ongea mke wangu, si unajua sina mke mwingine zaidi yako mami. Na mimi au acha tu. Mikael alimtazama na Rayana alisema, ile hela ulionipa hata haitoshi gari. Ndio ulikuwa unaogopa kusema? Aliuliza Mikael na kuzidi kupanga nguo zake. Sasa sijana tu umenunua nyumba, leo tena nikisema gari wewe utatolea wapi pesa? Aliuliza Rayana. Mikael alitoa simu yake mfukoni kisha akamwambia, hebu njoo. Rayana alimsogelea na alipofika alinama kisha akaokota mto. Kati ya hili au hili na hili, unapenda lipi? Alimuonyesha design ya magari na Rayana aliweza kuchagua moja la pinki. Kumbe najua unapenda nini? Hebu nenda kaangalia hapo nje ya geti, mbona kuna gari kama hili? Uongo, alizungumza Rayana na kumtizama Mikael. Nikihesabu mpaka 10 hujaenda namwambia alirudishe huko huko. 1, 2. Uongo, alisema Rayana na kupeleka mto kitandani.
3, 4, 5. Baba, kuna gari linapiga honi huko nje. 6, 7, 8. Alianza kutamka haraka haraka na Rayana alitimua mbio. Alicheka Michael na kumfuata nyuma mkewe. Wow! Alishangaa Rayana na Michael alimwambia, "Happy birthday my dear wife." Alimfuata na kumbusu mdomoni na hapo gari liliweza kuingizwa ndani huku mbele likiwa limepambwa vema na kuandikwa "Happy birthday my dear wife." Rayana alibaki akitabasamu huku machozi yakimtoka, na nyuma ya gari walikuwepo watu wenye magitaa watatu na kuanza kumwimbia happy birthday Rayana aliyebaki akitabasamu tu na akilia kwa furaha. Nyuma alikuwa Shadia akitabasamu. Na kuhakikishia hautaisahau siku ya kuzaliwa kwako Rayana, subiri na uone. Yatatoka machozi ya uchungu na sio ya furaha tena. Umejuaje leo ni siku yangu ya kuzaliwa? Siri yangu, alijibu Michael. Shadia ndo amekwambia kumbe? Thank you jamani mme wangu. Watu walimaliza kuimba kisha wakammwagia maua Rayana na kumwambia, heri ya siku ya kuzaliwa mke wa Michael. Asante, alijibu Rayana ambaye bado alikuwa amemshikilia Michael. We vipi, uende tazama gari lako, maana si kwa kuning'ang'ania huku. Rayana aliweza kulisogelea gari lake na Michael alitoa pesa kisha akaweza kuwapatia watu wale walioweza kupokea pesa na kuondoka zao. Rayana alikuwa ndani ya gari huku akitabasamu tu na kushikashika kila mahali. Wow! Nje alimwona Shadia na alitoka nje kisha akaenda kumkumbatia. Heri ya siku ya kuzaliwa. Asante dada, alijibu Rayana na Junior alikuwa akimtazama baba yake tu kwa hasira. Hey, nini tena? Aliuliza Michael kisha akakaa kwenye ngazi na kumtizama. Wewe umemnunulia tu huyo mke wako gari, mimi hujanunulia chochote. Wewe ya kwako ni kubwa, inakuja baadaye sawa? Kweli? Ndio. Junior alitabasamu na hapo simu ya Michael iliita mfukoni. Hello? Yep. Huyu hapa, ongea naye. Alimpa Junior simu na kumwambia, mama yako. Hello mama. Junior alisogea mbali kidogo na Shadia alimwambia Michael, leo tufanye sherehe kwa ajili yake, alisema Shadia, na Michael alifikiria kwa sekunde kadhaa kisha akamtizama Rayana aliyekuwa akisubiri jibu lake. Sawa. Yes! Alishangilia Rayana na kuanza kusema, inabidi niende saluni, nikitoka hapo niende shopping kwa ajili ya nguo, halafu niende na gari langu. Lazima pia nikafanyiwe scrub, halafu subiri kwanza. Hizo hela za kufanya mambo yote hayo nani kakupa? Aliuliza Michael. Si hela zangu, alijibu Rayana. Hapo sawa. Ila sasa nakwambia kabisa, huko unakwenda kununua nguo. Mpendwa, uniletee nguo sijui kifua, bega moja, mikono, mapaja, sijui tumbo liko wazi. Na chana chana mbele yako. Hey! Alishangaa Rayana na Michael alimwambia, nimeshamaliza hivyo kuongea. Sawa mama, nimekuelewa, nitafanya jinsi ambavyo umenielekeza na nitakuwa makini na huyu Shadia. Wala hatajua ya kuwa mimi na wewe ni kitu kimoja. Majira yalienda na usiku uliingia, huku akionekana Rayana aliyekuwa amevalia gauni lake la njano lirefu mpaka chini na akiwa mwingi wa tabasamu. Ah, sikujua kabisa kama umeoa aisee. Sema na wewe ni msiri sana Michael. Hamna mkuu, ilikuwa ndoa ya haraka haraka tu. Hivyo yani hatuna hata mwezi mmoja ndani ya ndoa. Rayana aliguna na Michael alimshika mkono wake kwa nguvu. Haya bwana, niwatakie tu heri jamani. Asante mkuu. Aliondoka na Rayana alimwambia, kwa nini umemdanganya? Huyu naye anakuwaga na kiherehere sana, hata silipendi. Unaona bosi wako ulipendi? Ngoja nikamwambie. Alitishia Rayana na Michael alimzuia. Na wewe uache kiherehere vile vile. Kwanza ndio maana hujapendeza na gauni lako kama CCM. Ah, kweli sijui hata umekuwaje yani. Ukivaa manguo marefu unakuwa kama sijui mzuko wa kaburi gani yani. Rayana alibaki akimtizama kwa hasira Michael na Michael alitambua mkewe kachukia. Utajua mwenyewe hata ukichukia, ila ni kweli hujapendeza hata. Rayana aliondoka kwa hasira na kukimbilia ndani. Alicheka Michael na alipotaka kumfuata aliweza kuitwa. Yaani nalichukiaga hili likiereere jamani. Alimfuata na kusema, ndio mkuu. Kwa upande mwingine alionekana Shadia akilitazama jukwaa moja dogo lililokuwa limetenganishwa upande wa kushoto na kutabasamu. Alimtazama Junior aliyekuwa akinywa juice na alipepesa macho yake zaidi, lakini hakumuona Rayana. Rayana yuko wapi? Alimuuliza Fahad aliyejibu, sijui, kwani atakuwa wapi zaidi ya hapa hapa tu. Rayana, aliita MC na bado Rayana hakuwa ametokea.
Jamani, shemeji Rayana, aliita tena K2 aliyekuwa MC katika tafrija hiyo fupi. Vilisikika viatu vikishuka ngazi na vilikuwa ndani ya ngozi nyeupe nyororo, huku mguu huo ukisindikizwa na vikuku vya rangi ya dhahabu ya mapambo ya love. Ilikuwa gauni refu la pinki lililokuwa na mipasuo miwili katikati ya mapaja, huku mikono yake kwa juu ikiwa imeshikiliwa na vimkanda viwili vya kufunga. Kifua kilikuwa wazi kwa asilimia kubwa. Alitembea kwa madara. Rayana alikuwa ameshikilia pochi yake ya rangi ya dhahabu iliyokuwa ikimeremeta. Alimpita Michael aliyekuwa akimshangaa. Na Michael alipogeuka, mgongo wote wa Rayana ulikuwa wazi hadi kwenye kiuno. Kweli ananipima akili, alisema Michael akitaka kumfuata, na alishikwa mkono na mama yake. Mwache, leo ni siku yake ya kuzaliwa. Ndio anivalie nini hiyo? Umeona alichokivaa mkwe wako huyo? Rayana alimpa mkono K2 aliyeweza kuupokea kisha akasema, "Wow, shemeji, shemeji jamani, hebu zunguka watu wakuone." Rayana alijizungusha mbele za watu na Michael aliondoka akaelekea zake ndani. Sasa ni wakati wa kuzima mishumaa kisha kukata keki. Rayana alitabasamu na alipopeleka macho yake mbele hakuweza kumuona Michael, bali alimwona mama yake mkwe akielekea ndani. Michael yuko wapi? Aliuliza Rayana, na watu walibaki wakianza kumtafuta Michael. Michael alitoka ndani ya nyumba akiwa na ufunguo wa gari. Unaenda wapi? Aliuliza Rayana, na Michael alisimama akimtizama tu. Si nimekuuliza unaenda wapi au unisikii? Aliuliza Rayana kwa mara nyingine, na K2 alimtupia Mike Michael. Aliiokota kisha akamjibu, kunywa pombe, nenda nani ukanywe. Sitaki, alijibu Michael, na Rayana alimuuliza, umechukia sababu mwili wangu umebaki nje kwa kiasi kikubwa? Nimefurahi ndio maana naenda kunywa pombe, pumbavu wewe. Wewe vipi? Wewe ndio umeniambia sijapendeza. Sasa nimeenda kupendeza, wivu wa nini tena? Wivu gani? Wa kukuona unajiacha acha uchi mke wa mtu au kuna kingine? Sasa si ungeniambia nikabadilishe, ndio unisusie sherehe? Aliuliza Rayana, na Michael alikaa kimya. Haya, usiondoke, naenda kubadilisha sasa hivi. Rayana aliweka maiki chini kisha akashuka na kuelekea chumbani. Michael naye aliweka maiki chini na kumfuata nyuma. Michael, aliita mama yake na kumpa ishara ya asimpige. Michael hakuingia tena ndani na aliweza kurudisha maiki juu. Samahanini, aliomba radhi na kuonekana kabisa ya kuwa ameshatoka kwenye mudi. Hapa sasa ndo pazuri, Rayana anapaswa kukufanyia jambo la kukera zaidi yani. Alizungumza Shadia na kubaki akitazama kijiukumbi kile kidogo kilichokuwa upande wake huku akitabasamu tu. Rayana alirudi akiwa amevalia nguo ya kawaida tu na kumsogelea Michael. Aliguna K2 na kusema, sasa sijui nianzie wapi. Kata keki, alisema Michael na kumpisha Rayana aliyeshika kisu na kuikata kabla hata hajazima mishumaa. Alizidi kuguna K2 na hawa watu walibaki wakitazamana tu. Michael alimalizia kuikata kisha akaichukua kipande kimoja na kumlisha Rayana. Uwe na maisha marefu. Na wewe pia, alijibu Rayana na kumpatia kipande kingine, kisha kila mtu akampa mgongo mwenzake na kushuka jukwaani kupitia pande mbili tofauti. K2 alibaki akiitazama keki ile na kusema, basi mimi nitaikatakata kisha mtatembezwa huku, au njoo wewe ukatekate. Alishuka K2 na kumfuata Michael aliyekuwa amekaa tu kwenye kiti huku akilegeza tai yake na kuikunja kunja mikono yake. Captain, hebu niache kwanza, sababu huyu mwanamke kuna anachokitafuta. Wewe Rayana, aliita Junior na Rayana alimgeukia kwa kumkata jicho. Polisi langu limeenda kwenye kile kibanda pale, kanisaidia basi kunibeba niokote. Wewe ni yatima, huna baba wewe au mama huna? Kaambia baba lako likutolee. Alizungumza kwa hasira na Michael alikuwa akisikia kitu zaidi ya kuona kama kuna mvutano baina ya Rayana na Junior. Twende ukanitolee, kwani wewe ulisema nikiwa na shida yoyote nikwambie? Mshenzi nini? Hebu niondokee hapa, sipo kwenye mudi nzuri, toka hapa. Kapande wewe, si wa kiume? Mahali padogo kama pale unashindaje kupanda? Aliuliza Rayana na Junior alibaki akimtizama tu. Alimshika mkono kisha akaanza kumvuta. Alimshika na kumpandisha juu ya kibanda kile. Hapo ulikuwa huwezi kupanda au ulitaka kunisumbua tu mimi? Aliuliza Rayana na Shadi alikuja kisha akamuuliza, kuna nini? Huyu mbwa asimini, nimekaa tu nimetulia, lazima anichokonoe tu na maneno yake. Shadi alianza kutoa kigunzi kilichokuwa kimetegeshwa kwenye kibanda kile na kumuuliza Rayana, hapo ulipompandisha ni hatari, mtoto akidondoka je? Utamjibu nini Michael? Kwani ananilipa si adondoke?
Alimalizia kauli yake Rayana na ghafla alisikia vitu vikiweza kudondoka nyuma yake. Aligeuka nyuma taratibu na alimkuta Junior akiwa ameanguka huku mkono wake akiwa ameulalia. Ah! Alipiga kelele Junior na kufanya mziki usimamishwe huku Michael akifuata eneo lile aliloweza kusikia kishindo kisha kilio cha mwanae. Ah! Mama! Alizidi kupiga kelele Junior aliyekuwa amevunjika mkono wake na Michael alimuita mwanae. Nini shida? Aliuliza Michael. Huyu mama mbaya sana. Mimi wala simtaki yeye. Kanipandisha huku alafu kasema nidondoke kabisa. Michael aligeuka na kumtazama Rayana aliyebaki akimtazama tu. Michael aliinuka na mama yake alisimama mbele ya Rayana na kumwambia, "Mwache, usimpige. Mama nipishe." Alizungumza Michael na kumsogeza mama yake akitaka kumfuata Rayana na Fahad alisimama mbele yake. Mwanamke apigwe. Ilikuwa kauli ya Fahad na Michael alimsukuma huko kisha akamfuata Rayana aliyekuwa akikimbia. Alikanyaga gauni yake lililokuwa ndefu na Rayana alidondoka kwenye kiti huku akijingata mdomoni na kufanya damu zimtoke. Alimgeuza na kumchapa kibao kimoja Rayana aliyeona giza kisha kizunguzungu na kumalizikia kudondoka chini. Michael, nimesema usimpige. Mama yake alimsukuma Michael kisha akamfuata Rayana aliyekuwa amezimia chini. Tafadhali tunaomba muende. Alizungumza K2 na walisaidiana na Mwamba Abubakar pamoja na Sada kuwatoa nje. Walifunga geti na sasa walibaki wao tu. Rayana, aliita mama Michael na Shadi alikuwa pembeni akimtazama Rayana aliyekuwa na damu mdomoni mwake huku bado akiwa hajaweza kupata fahamu zake. Michael alikuja kufungua friji kisha akatoa maji ya baridi na kuyafungua. Alipofika alimiminia usoni na mama yake alimrukia na kumsukuma. Mwache mtoto wa watu. Hebu nipishe bwana. Alizungumza Michael akiwa ni mwenye hasira na kuzidi kumwagia maji Rayana aliyeweza kukohoa baada ya kupaliwa na kuinuka. Rayana alizidi kukohoa na Michael alinama kisha akamwambia, "Fungua ile domo lako." Rayana alifungua mdomo wake na Michael aliweza mmulika mdomoni akimtizama huku akiwa anamulika na tochi ya simu yake. Alianza kumtikisa meno yake ya mbele na moja lilikuwa likitikisika. Alimshusha lips zake na alikuwa amejingata sehemu kubwa kwa ndani. Hebu K2 niletee hiyo first aid huko. K2 alileta first aid na Michael alitoa pamba kisha akapanua mdomo na kuanza kumfuta damu taratibu. Alimaliza na kumkata jicho Rayana aliyepeleka macho yake pembeni. Alimgeuza shavuni na kulikuwa na alama ya vidole vyake. Alichukua dawa nyingine na kuminyia kwenye pamba kisha akaanza kumpaka taratibu Rayana aliyekuwa kimya tu na wengine wote walikuwa wakitazama kila kilichokuwa kinafanyika. Ghafla walisikia kelele getini na Shada alitoka kwenda kufungua kwani alijua ni nani anayegonga vile. Alimfungulia na kumwambia, "Kila kitu kipo sawa, tumia nafasi hii ubaki ndani ya nyumba hii." Haina shida, alijibu Irene na kuingia ndani kwa jazba. Mama wa ajabu kweli. Mbona haulizi hata kama mwanao yuko salama au la? Alishangaa Shada na Irene alipofika tu aliuliza, "Huyu mwanamke amemfanya nini mtoto wangu?" Michael alipandisha macho juu akimtazama kisha akarudisha macho yake kwa Rayana akizidi kumtibu tu. Namtaka mtoto wangu, msinitesee mwanangu kama vile hana mama. Junior! Aliita Irene na kuanza kumsakanya Junior kwenye nyumba ile kubwa. Mama yake Michael alitaka kwenda na Michael alimwambia mama yake, "Usiende, waache wenyewe." Alisogeza box la first aid pembeni kisha akambeba Rayana na kumpeleka chumbani. Hapo alimfunika vyema na shuka baada ya kumtengenezea na kumwacha pale. Alitoka nje na Rayana alikuwa mkimya tu. Irene alitoka na mabegi ya mwanae na Michael alimkamata mkono. Unampeleka wapi mtoto? Na unaona amevunjika mkono. Sihitaji tena abaki hapa. Sababu ipo siku huyo mwanamke wako atanivunjia shingo mimi. Yeye hajui leba mpuuzi huyu. Ndio maana anamfanyia mwanangu vitu vya ajabu ajabu namna hii. Umemaliza kuzungumza? Aliuliza Michael kisha akamwambia, kama unamhitaji mtoto utampata, ila sio akiwa kwenye hali hiyo. Usubiri apone ndio umchukue. Siendi mahali, nitakaa hapa na mwanangu hadi pale atakapoweza kupona, sababu huyu mwanamke wako ana kisirani na mtoto wangu. Na niliona hilo tangu siku ya kwanza tu. Irene, mimi sitaki kelele nyingi tafadhali, alisema Michael na Irene alinyamaza. Nafikiri muda umeenda. Tuondoke tu, tuwapishe watu wapumzike, alisema Sandra na wote walikubaliana. Sikuamini wewe, mimi nitalala na Rayana, wewe tafuta pa kulala. Mama yake Michael aliingia chumbani na alibaki Irene, Michael, Shadia na Fahadi aliyeonekana kuwa kimya muda mwingi huku akiwa ameegemea kochi na macho yake yote yalikuwa kwa Michael tu. Naweza mkaenda, alizungumza Michael na Fahadi aliinuka kisha akamwambia, tutaonana. Shadia naye aliondoka taratibu na kumuomba Michael, Umsamehe tu mdogo wangu, muda mwingine ndio huwaga na akili za kitoto, lakini hakupanga kumuumiza. Aliondoka zake na Michael alibaki mwenyewe sebleni. Zilipita dakika 10 na zilisikika honi za gari. Alitoka na kufungua geti dogo na alikuwa ni baba yake. Nitolee huyo mke wangu huko ndani. Michael aligonga mlango na mama yake alisema, nimesema siendi mahali, mwambie huyo baba yako hivyo hivyo. Dakika kadhaa zilipita na mama yake Michael alikuwa ndani ya gari la mumewe. Michael alifunga geti na milango yote kisha akakaa zake sebleni na chumbani nako alionekana Rayana akiwa amekaa huku Junior akiwa amepitiwa na usingizi na Irene akisema, ndo kwanza nimeingia tu ndani ya hii nyumba. Mbona utakoma Rayana? Shada alikuwa akifunga nywele zake nyuma na alimwona Fadi akiwa mwenye mawazo. Ndo kwanza picha liko kwenye matangazo, likianza sasa utakuwa na hali gani? Alicheka zake na Fadi alimtizama tu. Samani, wewe endelea zako kuwaza. Palikucha asubuhi na Rayana alikuwa jikoni akiandaa kifungua kinywa huku akiwa mkimya tu, naye Michael alikuwa sebuleni akicheza zake game kwenye TV. Rayana alitizama kopo la chumvi na hakukuwa na chumvi. Alizima jiko kisha akatoka na kuelekea chumbani. Hapo alibeba pesa na kujitanda vyema usoni, kwani mdomo wake ulikuwa umevimba. Alipita sebuleni na Michael alimuuliza, tumelala wote? Za asubuhi. Alisalimia Rayana na kutaka kutoka nje. Hebu njoo hapa. Rayana alijisogeza mpaka karibu naye. Piga magoti. Alizungumza Michael na Rayana alijifikiria kwa sekunde 3 kisha akapiga magoti. Michael aliweka pause kwenye game lake kisha akatoa mtandao aliokuwa amejitanda Rayana na kumtizama mdomoni. Panua mdomo. Rayana alipanua na Michael aliziba pua yake. Hujaswaki wewe? Unauma. Alijibu Rayana na Michael alimtizama vyema kisha akamwambia, pole utapona. Aliweka play na kuendelea kucheza game lake. Rayana aliinuka na kujifunika vyema kisha akatoka zake nje. Alifunga mlango kisha akakumbuka kauli ya mume wake, pole utapona. Alitabasamu na kusema, hana kinyongo na mimi, hata nikirudi nitamtania. Irene alitoka chumba cha mwanae kisha akashuka ngazi na kuelekea sebuleni akiwa amevalia tu gauni lake la kulalia lililokuwa likionyesha kila kitu ndani ya mwili wake. Michael alipeleka macho yake kwenye TV baada ya kumwona Irene alimfuata kisha akambusu mdomoni na kumwamkia. Hi Mika. Hi. Alijibu Michael na kisha akaendelea zake kucheza game. Vipi, nikuandalie nini kwa ajili ya kifungua kinywa? Hiyo ni kazi ya mke wangu na sio kazi yako. Ah! Alishtuka Irene na kusema, oh sorry, sijui nimefikiriaje hadi nikaja na hii nguo mbele yako. Samahani Michael. Hapo nako Rayana alikuwa akirudi ndani na alipofungua mlango bado Irene alikuwa akiomba samahani. Unajua ni usingizi tu yani, mimi niliona tuko kama zamani kabisa. Ndio maana nikaja nikakubusu. Rayana alimtazama tu kisha akampita na kuelekea zake jikoni. Haya, ameshakusikia. Wacha kuniaktia na urudi zako huko ndani. Alizungumza Michael kisha naye akainuka na kuelekea jikoni alikoweza kuelekea Rayana. Alifika na kumkumbatia kwa nyuma kisha akalaza bega lake. Unapika nini? Aliuliza Michael na alipokelewa na chozi la Rayana lililoweza kudondokea katika mikono yake. Alimgeuza na Rayana alikuwa akilia tu. Oh, sorry jamani. Alisema Michael na kuanza kumfuata mke wake taratibu kisha akaweza kumkumbatia na kumtuliza. Achana naye huyu, anakufanyia tu makusudi ili uumie, tena kuwa makini naye. Wewe kila siku anakubusu tu na hata ukatai. Hii leo amenivamia na hapa kwanza ametokea kama zombi. Hata kama yeye kila siku anakubusu tu hata umkatazi. Na nilishasema mimi sitaki tuishi naye nyumba moja. Ataondoka mami. Yaani Junior akipona tu na yeye anaondoka zake. Na Junior anaendeleaje? Mimi sikumpandisha pale makusudi ili adondoke. Na hata sikujua kama atadondoka. Mimi siwezi kumuumiza yule mtoto hata kama anamchukia mama yake. Najua mami wangu, zilikuwa hasira tu. Hata mimi nilikuwa na hasira vile vile. Na sikujua kama ungedondokea kiti ukaumia hivi. Samahani mke wangu. Alimbusu Rayana kwenye paji la uso kisha akaweza kumkumbatia. Rayana ghafla alisikia sauti ya Shadi akiita kwa machozi. Dada yangu huyo. Alitoka haraka haraka na alishangaa baada ya kumuona Shadi akiwa amefungwa fungwa bandage kichwani na mkononi mwake huku akiwa na begi lake kubwa. Nini shida? Aliuliza Rayana na Shadi alizidi kuangua kilio. Embu mtafutie kwanza chumba alafu mtaongea. Shadi, embu njoo. Michael alitangulia mbele akibeba begi la Shadi na nyuma alikuwa akija Rayana na Shadi aliyekuwa akijichechemesha walipanda ngazi wote. Pembeni ya chumba tu cha juu na begi la Shadi liliweza ingizwa hapo. Hebu mtafutie kwanza chumba alafu mtaongea. Shadi, hebu njoo.
Michael alitangulia mbele akibeba begi la Shadia na nyuma alikuwa akija Rayana. Na Shadia aliyekuwa akijichechemelesha walipanda ngazi zote. Pembeni ya chumba tu cha Junior begi la Shadia liliweza ingizwa hapo. Mpenzi msikilizaji, na huu ndio mwisho wa simulizi sehemu ya 6. Tafadhali endelea kuwa nami hapa Simulizi Mix kwa ajili ya kupata mwendelezo wa simulizi hii ambapo kitakuwa ni kipande cha 7. Karibu na asante.